Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Salamu alaikum ndugu zangu wafiwa, na Bwana asifiwe. Mimi sikuwa namfahamu vizuri ndugu yetu Fredi, lakini kwa kuwa nipo katika magrupu tofauti tofauti, niliona meseji ya mwigizaji mwenzenu Jimmy Mafufu akitupa taarifa ya msiba, na bahati nilikuwa na wife nyumbani, nikamwambia kuna msanii amefariki, nikamuonyesha pesa madoo maskini. Sasa kwa sasa imekuwa ni utamaduni wetu, maana nilikuwa wakati naingia hapa namwambia wife kuna haja ya haya maturubai na hili jukwaa kuwekwa pembeni, kwa sababu haifiki wiki mbili, wiki moja tuko hapa kuwaaga wenzetu. Na bahati mbaya sana, zamani ulikuwa ukipokea taarifa ya misiba mara nyingi inakuwa watu wazima over 70s, 80s. Sasa hivi vijana wadogo kabisa wanatutangulia mbele ya haki. Hii ni ukumbusho kwamba dunia hii it's not our home.
Okay.
It's not.
Okay.
Hapa ni sehemu ya kupita tu.
Mm.
Tujitahidi tupendane,
Mm. Mmemalizana naye vipi kwenye swala lako? Maanake nimekuta naweza nikamwambia nitakupigia nikamwambia.
tuondoe makando kando kama yapo katika nafsi zetu, tushirikiane
Mm.
na wenzetu. Nyinyi wenye majina, watu wa Bongo Movie, mna nafasi kubwa sana ya kusaidia tulio wengi tukunjue mioyo yetu.
Mm. Mm. Mm.
Unafariki, unakuja hapa kumuaga ndugu yako, lakini kumbe ulikuwa na kitu na yeye.
Mm. Mm.
Haipendezi sana kwa wewe ulio hai na yule aliyetangulia. Niwaase ndugu zangu na kuiasa nafsi yangu, dunia hii ni ya kupita.
Mm. Mm. Yeah.
Tunaishi kwa ridhaa yake Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Mm.
Anaweza wakati wowote tukatoka hapa, kesho ikawa zamu yangu mimi kuja kuagwa hapa.
Mm. Ama
Inaweza ikawa zamu ya msanii yoyote hapa, inaweza ikawa zamu ya mtu mwingine yeyote mashuhuri.
Mm. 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 Mm.
Tuishi kama tunakufa leo, ndio rai yangu kwenu. Na
Mm.
manake kila nikipewa nafasi ya kusema nasema nini zaidi ya kukumbushana kumrudia Mungu, zaidi ya kukumbushana kuishi kwa wema.
Mm. Yeah. Okay. Na kwa sababu hiyo ulimwekaje kwa upande wako?
Nimemuona rafiki yangu Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma,
Nadhani amekaje kwa upande wa wako.
unasema wakati fulani huyu waziri anapata changamoto kweli.
Mm.
Tuna majukumu mengi kwenye wizara huko ya michezo, ya sanaa, ya burudani, lakini kila wiki mbili wakati mwingine atoke Dodoma aje kuhudhuria matukio kama haya.
Mm.
Lakini sehemu ya wajibu wake, lakini angeweza kufanya mengine makubwa. Leo timu ya taifa inacheza, angebaki huko kwenye hamasa, lakini lazima aje kushirikiana na sisi kumwaga mwenzetu. Mwisho, wote tunapata pengo hapa. Nimemuona rafiki yangu Mheshimiwa Diwani maskini analia, ameshindwa kuongea. Nimeisikiliza hotuba ya JB, ina maono. Nimemsikiliza Chale wetu ana maono, lakini pengo kubwa zaidi kuliko watu wote hapa ni familia yake. Wao ndio wenye pengo kwenye msiba huu kupita sisi wote. Wao ndio wanaumia zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo familia niwape pole sana. Niwape pole sana. Mwenyezi Mungu awatie nguvu, awape subira, Na mimi kwa niaba ya mke wangu naye ni mtu wa Bongo Movie, ingawa nataka, ameniambia sasa hivi anataka kuingia kwenye kukimbia riadha. Kwa hiyo sijui kama waziri mnaruhusu mtu kufanya kolabo, lakini kwa niaba yake na kwa niaba ya familia yetu tunatoa sana pole. Mungu awatie nguvu. Asanteni sana. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amin. Mungu ibariki tasnia ya Bongo Movie, ibariki wasanii wetu, ibariki Mheshimiwa Rais, ibariki Tanzania na ibariki Afrika. Asanteni sana.
Shemeji, wakati unashuka katika majina niliyoita hapa sijaona jina la Chale. Sema kumbe umetaja Chale alikuja hapa mbele. Sijaona kama nimemuita mtu anaitwa Chale. Chale wenu ni nani?
Steven Kigosi.
Naomba nimkaribishe mwakilishi kutoka Prime.
Unasema wakati fulani huyu waziri anapata changamoto kweli. Tuna majukumu mengi kwenye wizara huko ya michezo, ya sanaa, ya burudani, lakini kila wiki mbili wakati mwingine atoke Dodoma aje kuhudhuria matukio kama haya. Lakini sehemu ya wajibu wake, lakini angeweza kufanya mengine makubwa. Leo timu ya taifa inacheza, angebaki huko kwenye hamasa, lakini lazima aje kushirikiana na sisi kumwaga mwenzetu. Mwisho, wote tunapata pengo hapa. Nimemuona rafiki yangu Mheshimiwa Diwani maskini analia, ameshindwa kuongea. Nimeisikiliza hotuba ya JB, ina maono. Nimemsikiliza Chale wetu ana maono, lakini pengo kubwa zaidi kuliko watu wote hapa ni familia yake. Wao ndio wenye pengo kwenye msiba huu kupita sisi wote. Wao ndio wanaumia zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo familia niwape pole sana. Niwape pole sana. Mwenyezi Mungu awatie nguvu, awape subira. Na mimi kwa niaba ya mke wangu naye ni mtu wa Bongo Movie, ingawa nataka, ameniambia sasa hivi anataka kuingia kwenye kukimbia riadha. Kwa hiyo sijui kama waziri mnaruhusu mtu kufanya kolabo, lakini kwa niaba yake na kwa niaba ya familia yetu tunatoa sana pole. Mungu awatie nguvu. Asanteni sana. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amin. Mungu ibariki tasnia ya Bongo Movie, ibariki wasanii wetu, ibariki Mheshimiwa Rais, ibariki Tanzania na ibariki Afrika. Asanteni sana.
Shemeji, wakati unashuka katika majina niliyoita hapa sijaona jina la Chale. Sema kumbe umetaja Chale alikuja hapa mbele. Sijaona kama nimemuita mtu anaitwa Chale. Chale wenu ni nani?
Steven Kigosi.
Naomba nimkaribishe mwakilishi kutoka Prime.